Kwa sababu swala la kubatiza limekuwa imperative. 28 Mathayo. Unajua hii ni lala salama, kwa hiyo ni binua binua. 28 Mathayo
Fungu
la 16.
neno la Bwana linasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu.
Naam. Naam. Ehe.
17 nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Naam. Naam, naam.
18 Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Tulia. Agizo hilo linakuja na mambo matano makubwa. Jambo la kwanza anasema nimepewa mamlaka yote. Jambo la pili, endelea.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Tulia, tulia, tulia. Enendeni mkayafanye mataifa namna gani? Yote. Nina mamlaka yote. Nenda kwa mataifa yote.
Yote,
Na mnapokwenda, hatua ya kwanza, unapokwenda kuyafanya mataifa yote, unaanza na lipi? Endelea.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Rudia 19, rudia vizuri.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Mataifa yote kuwa wanafunzi. Hatua ya mtulia, hatua ya kwanza wafanye kuwa nini?
Wanafunzi,
Wanafunzi. Na Biblia inaposema wafanye kuwa wanafunzi, manake nyinyi wasomi wa Kigiriki, ukitafsiri vizuri Biblia itakaa hivi: unapoenenda, as you go, as you go, make disciple. Number one, as you go, make disciple. Number mbili, baptize. Number tatu, teach. As you go, unapoenenda. Na unapoenenda haina maana ya kuhubiri, ina maana unavyoishi maisha ya kila siku. Watu wanapokuona wewe, aidha kwa kauli au kwa matendo au kwa namna unavyoishi, watokeze kuwa wanafunzi. Hiyo ndio namba moja. Wawe wanafunzi wanavyokuona wewe, wafuasi mathetas, wawe wanafunzi, wawe wanafunzi. Wewe ndiwe wa influence kwa Yesu aliye ndani yako. Wawe wanafunzi. Unavyovaa, sema huyu jamaa anavaaga vizuri, ni msabato. Sasa hii dini yake hii, hujamfundisha chochote, hujasema chochote. Ukarimu wako, upole wako, mtu mzima unavyomsalimia, na sio baba yako lakini ni jirani tu, unavyowatembelea as you go, yani maisha yako ya kila siku yamfanye kuwa mwanafunzi, kuwa mfuasi. Namba mbili, ndipo ufanye nini kwa kuwa ni mwanafunzi? Mbatize. Namba tatu, mfundishe kuyashika yote. Sasa angalia ilivyokaa. Amesema mamlaka yote, mwende kwa mataifa yote, muwafundishe yote. Endelea. Fungu la 20.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote na hata utimilifu wa dahari.
Mambo matano, mamlaka yote, mwende kwa mataifa yote, muwabatize kwa nafsi zote tatu, bila kubakiza. La tatu hilo. La nne, muwafundishe yote, na aliyekutuma yuko na wewe siku zote. Ukiona Biblia imekaa hivyo, usilete kamasi, nyosha. Ukishaona Biblia yani Biblia huwa haikosei.
Yote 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 anataka fanya wanafunzi, ukimaliza fanya nini tena? Batiza. Ukimaliza fanya nini? Fundisha yote. Na wakati wa kubatiza wabatize kwa umoja wa nafsi tatu za nini? Za milele zote bila kubakiza. Na aliyekutuma yuko na wewe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Biashara imeisha hapo. Mkabatize. Kabatizeni kama hamna akili nzuri. Unajua kwenye mambo ya Mungu panahitaji kichaa. Hapahitaji akili ya kawaida. Common mind haiwezekani kutembea na Mungu kwenye mambo magumu kama hayo. Uwe na akili yake. Yeye aku kama Samsoni. Yaani roho akiingia ndani yako hakuna kipimo, hakutaharakishe. Hakutaharakishe. Samson anataharakishwa, anataharakishwa, mwisho anaamua abebe malango, anabeba malango na boriti na kila kitu. Roho yuko ndani yake. Akutaharakishe. Ubatize mpaka uulize kwamba wameisha. Batiza. Acha theology zikae mahali pake. Batiza. Baada ya kusema hayo, twende Isaya. Twende Isaya. Sasa tutafute kiti cha Mungu. Tutafute kiti cha Mungu. Twende Isaya. Biblia uisome fungu kwa fungu, neno kwa neno, kaa kwenye andiko. Ukishabatiza, fundisha zaka, fundisha sadaka. Zamani walikaa sana darasa la ubatizo, kulikuwa na sababu. Watu walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Wanafundishwa kwanza kusoma na kuandika. Wale mliobatizwa zamani, si ndio tulivyokuwa tunaanza ili muweze kusoma Biblia. Sasa hivi kila mtu anajua kusoma Biblia. Fuata Biblia. Ishi vizuri, fanya wanafunzi, batiza kwa nafsi zote tatu, fundisha yote ambao Bwana amekuamuru, na hakikisha wamedumu katika hayo, na inawezekana. Isaya sura ile ya kwanza na fungu la kwanza. Soma hapa.
Haya ni maono ya Isaya.
Tulia, tulia kidogo. Tutulie, mvua inatukusanyia mkutano uliokuwa nje. Mungu asante. Mpungie Bwana mkono. Mungu ni mwaminifu sana. Huyu Mungu Bwana. Kweli Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Kweli Mungu wa ajabu. Katuletea na mvua. Katuletea na mvua. Mungu awabariki. Isaya 1:1 soma.
Haya ni maono ya Isaya mwana wa Amos aliyeyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu.
Naam.
Siku za Uzia na Yonatham na Ahaz na Hezekia wafalme wa Yuda. Fungu la pili.
Haya maono ambayo tunajifunza sasa yalitokea wakati wa Isaya, amekuwepo wakati wa hao wafalme wanne: Uzia, Yotham, Ahazi na Hezekia. Lakini maono makuu yanayogusa kiti cha Mungu, kiti cha enzi cha Roho Mtakatifu, aliyaona Uzia alipokufa. Ndipo alipoona maono hayo. Kwa hiyo soma katika Biblia kitabu cha Isaya 6 na fungu la kwanza.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu
Naam. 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 Neno kubwa kabisa, Bwana ameketi wapi? Kwenye kiti chake cha nini?
Cha enzi.
Cha enzi.
Alafu pindo la vazi lake linajaza hekalu. Lugha rahisi, wakati huu ambapo Isaya anaona maono haya, ulikuwa ni wakati ambapo Waashuru wanapanua dola yao na tumaini kwa Israeli limepungua, na Bwana anampa Isaya maono kwamba waambie wana wa Israeli, mimi natawala mbingu na nchi. Anachokifanya Ashuru nakiona. Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi. Bwana anatawala mbingu na nchi, na vazi lake limejaza hekalu. Anachakata mpango wa wokovu. Kwa hiyo maono haya leo tutayatumia kupata kiti cha enzi cha Roho Mtakatifu. Katika fungu la 3, soma fungu la 3.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake, wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Naam. Dunia yote imejaa utukufu wake. Unaposoma hapo utagundua wale maserafi wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wametaja mara tatu kibwagizo chao cha wimbo, wanasema ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Kibwagizo kiko kwenye umoja, ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Aha. Kwa nini wanataja mara tatu? Kibwagizo hiki sio kipya. Nenda Ufunuo 4 na fungu la 8. Wala hakipo hapo kwa bahati mbaya.
Ufunuo 4:8, neno la Bwana linasema, na hawa wenye uhai wanne,
Na hao wenye uhai wanne,
kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi,
ndio, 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 Bwana Mungu Mwenyezi,
aliyekuwako na aliyoko na atakayekuja.
aliyekuwako, aliyeko, atakayekuja, aliyeko, aliyekuwako, atakayekuja. Na wanatamka mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi. Kibwagizo ni umoja. Maneno hayo hayako hapo kwa bahati mbaya. Na kwa sababu mahali ambapo Isaya anaona maono ni Bwana yupo juu ya kiti cha enzi, nini kinatokea kwa Isaya? Isaya 6 fungu la 5. Isaya 6 fungu la 5.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea,
Naam. Ole wangu, kwa maana mimi nimepotea.
kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
Mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Neno kubwa kabisa ni Bwana wa majeshi, mfalme amekaa kwenye kiti chake cha enzi. Sasa kwa kuwa ametambua hali yake ilivyo, mbingu zinafanya nini kwa Isaya ili maono haya atakayopokea ayatambue vizuri. Fungu la 6.
Fungu la 6 linasema, kisha mmoja wa maserafi wale wakaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Naam. Naam.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili nimekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
Neno kuu ni kwamba Isaya ametakaswa, maana hakuna mwenye dhambi atakayemuona Bwana, na kwa hiyo ametakaswa ili apate ruhusa sasa ya kuona maono haya makubwa yanayotatiza ulimwengu. Lugha inayotumika sasa, tunakwenda fungu la 8. Fungu la 8.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana
Bwana aliye kwenye kiti cha enzi akisema,
akisema, ni mtume nani?
ni mtume nani?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Naam. Kwa hiyo hapa tuna lugha. Lugha ya kwanza anasema Bwana huyo aliye kwenye kiti cha enzi anasema ni mtume nani? Mungu mmoja. Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Lugha hiyo inaleta zaidi ya nafsi moja. Kuna wakati Biblia inatumia lugha ya kiti cha enzi kikubwa, ikiwa imelenga kukueleza tu kwamba soma Ufunuo 20 fungu la 11. Kuna viti vya enzi, kuna kiti cha enzi kikubwa, ili kufanya accommodation ya mawazo haya.
Kisha nikaona kiti cha enzi
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe.
kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Naam. Kwa hiyo kuna kiti cha enzi kikubwa, na Isaya anapata bahati kukiona hicho kiti cha enzi kikubwa, kwa sababu aliye kwenye kiti cha enzi vazi lake linagusa, linajaza hekalu. Ni wakati wa hukumu, na Isaya ametakaswa, anaona maono haya ili atuletee sisi mashaka yaondoke, tashwishi iondoke. Kiti cha enzi, lugha iliyotumika. Kisha Bwana akasema, ni mtume nani na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ni lugha iliyotumika katika kitabu cha Mwanzo 1:26. Ni lugha iliyotumika hapo. Lugha hiyo imetumika Mwanzo 1:26.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Naam. Na tumfanye mtu. Mungu akasema, Mungu mmoja, na tumfanye mtu. Tumfanye, tumfanye, tumfanye. Kama ni mmoja tu, nafsi moja, ni mfanye. Tumfanye ni zaidi ya nafsi moja. Mtu kwa mfano wetu, wetu. Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Imetumika Mwanzo 3:22. Tena Mwanzo 3:22 imeweka bayana juu ya zile nafsi.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu
Bwana Mungu akasema huyo mmoja. Bwana Mungu akasema huyo mmoja.
amekuwa kama mmoja wetu.
No, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Huwezi ukawa mjinga mpaka hapo kwamba eti Mungu aseme Awe kama mmoja wetu, alafu na wewe useme eti tunamshirikisha Mungu. Mungu mmoja zaidi ya nafsi moja, amekuwa kama mmoja wetu. Amekuwa kama mmoja wetu. Lugha hiyo imetumika Mwanzo 11 fungu la 6. Soma fungu la 6.
Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja.
Tulia. Mungu, anza fungu.
Bwana akasema,
Tulia. Bwana akasema, yani Mungu mmoja. Yanayofuata ni maelezo juu ya Bwana. Nenda fungu la 7.
haya na tushuke huko,
Haya tushuke huko. Bwana akasema haya tushuke. Ni akina nani hawa wanaoshuka? Tushuke huko, alafu tufanyeje?
tuwachafurie usemi wao.
Tuwachafulie usemi wao. Tuwachafulie. Zaidi ya nafsi moja. Kwa lugha hiyo iliyotumika hapo, hiyo lugha iliyotumika hapo ya Mungu mmoja katika zaidi ya nafsi moja, ndiyo ambalo kanisa limeshahitimisha. Mungu mmoja katika nafsi tatu. Hata hivyo utajuaje kwamba huyo Bwana aliye kwenye kiti cha enzi anayemtuma Isaya ni nani? Kati ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maana nafsi zote tatu zipo, lakini ni nani aliyetamka hayo maneno? Halo? Halo? Tunawasiliana? Nani aliye kwenye kiti cha enzi? Maana ndiye mtamkaji. Bwana akasema, ni mtume nani na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ili ujue huyo msemaji ni nani, kwa mujibu wa Biblia lazima ujue ujumbe aliyoutamka kwa Isaya. Ujumbe aliyoutamka kwa Isaya ni ujumbe umeandikwa wapi? Nenda hiyo hiyo Isaya 6 na fungu la 8. No. Fungu la 9 na la 10.
Fungu la 8, la 9 na la 10. Kisha nikasikia sauti ya Bwana
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Fungu la 9.
Fungu la 9, naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, furizeni kusikia lakini msifahamu, furizeni kutazama lakini msione.
Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, furulizeni kusikia lakini msifahamu, furulizeni kutazama lakini msione.
Uone moyo wa watu hawa,
Unoneshe moyo wa watu hawa,
ukayatie uzito masikio yao,
ukayatie uzito masikio yao,
ukayafumbe macho yao,
ukayafumbe macho yao,
wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao
wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao
na kurejea na kuponywa.
na kurejea na kuponywa. Huo ndio ujumbe. Nani aliusema ujumbe huo? Ni Bwana aliye kwenye kiti cha enzi anayemtuma Isaya na kumpa ujumbe. Tumtafute kwenye Biblia. Chukua Biblia yako. Usiniombe notes. Uwe na kalamu na karatasi. Huyo ndio mwanafunzi mzuri ambaye atakuja kwenda kulihubiri hubiri hili kwa lugha yake mwenyewe anayoielewa zaidi. Nenda Matendo ya Mitume sura ya 28. Hapo tunachokitafuta ni ujumbe ule aliyeusema ni nani, maana ndiye aliye kwenye kiti cha enzi siku hiyo. Kinachotusumbua huku duniani ni kwamba dhambi ilipoingia ikatengeneza madaraja kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hayo madaraja hayapo. Umefika 28 Matendo ya Mitume.
Soma fungu la 25.
25.
Naam.
Na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao.
Naam. Wakaenda zao.
Paulo alipokwisha kusema neno hili moja,
Paulo alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba
ya kwamba Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu
alinena vyema na baba zetu
alinena vyema na baba zenu kwa kinywa cha nabii Isaya akisema,
kwa kinywa cha nabii Isaya akisema, enenda kwa watu hawa
nenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu,
ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua.
kuona mtaona wala hamtatambua.
Kwa maana mioyo ya watu hawa
Kwa maana masikio ya watu hawa ni mazito, imepumbaa,
imepumbaa, na masikio yao ni mazito ya kusikia,
na masikio yao ni mazito ya kusikia,
na macho yao yamefumbwa,
na macho yao yamefumbwa,
wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao nikawaponya.
wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kumfahamu kwa mioyo yao, na akarunia nia zao na kuwaponya. Sasa nauliza mkutano, hayo maneno tuliyoyasoma katika kitabu cha Isaya ambayo Bwana aliyasema kwa mujibu wa Agano Jipya, nani aliyatamka kwa Isaya? Roho Mtakatifu. Na kule ameitwa nani kule? Bwana akasema. Na alikuwa amekaa wapi huyo Bwana? Kwenye kiti cha enzi. Maana mnachosumbuka nacho ni madaraka. Mbinguni hayo hayapo mnayong'ang'ana nayo. Tunamtambua msemaji kwa ujumbe aliyoutoa siku hiyo, ambayo kitabu cha Isaya aliyasema siku hiyo, na Paulo anasema maneno haya msemaji alikuwa nani? Roho Mtakatifu. Nani mwingine alikuwepo? Baba. Mwingine ni nani alikuwepo? Mwana. Lakini kwa nini aliyasema? Ni jukumu lake kusema na manabii na mitume. Ni jukumu lake kwa mujibu wa maandiko. Mwe mnasoma maandiko mnaelewa. Ni jukumu lake. Manabii waliyanena wakiongozwa na nani? Leo Roho Mtakatifu mbingu na nchi anatawala na yuko kwenye kiti, alafu anatamka maneno kwa Isaya. Tunakutuma, nenda. Nikaseme kawaambie hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu akijua vitatutatiza, Paulo anayarudia maneno hayo kwamba msemaji alikuwa Roho Mtakatifu. Ni kazi yako kutafuta siku hiyo alikuwa ameketi wapi kwenye kiti cha enzi. Maana unahangaika na viti vya enzi kana kwamba ukitaka kujua vizuri, baada ya kuyasema maneno hayo na sasa yametimia na umekwisha ambiwa kiti kikubwa, utajua kwa nini malaika siku hiyo walikuwa wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hawasemi mara 4 wala mara 5, wanasema tu mara ngapi? Mtakatifu Baba, Mtakatifu Roho Mtakatifu, Mtakatifu Mwana. Wanatulia, Mtakatifu Baba, na wameendelea hivyo milele na milele. Na kwa sababu hiyo nikaze kidogo mada. Roho Mtakatifu anamiliki. Anamiliki. Maana kila mtawala anamiliki. Na ndio maana umeona kiti kiko mbinguni, vazi duniani. Nenda Waefeso 1 na fungu la 13. Fanya haraka kidogo.
Waefeso 1 na fungu la 13.
15
13.
13, neno la Bwana linasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Naam. Naam. Yo, yule wa ahadi aliye mtakatifu. Endelea 14.
Anasema ndiye aliye arabuni
Ndiye aliye arabuni ya urithi,
ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake,
ili kuleta ukombozi wa miliki yake.
kuwa sifa ya utukufu wake.
Possessive pronoun. Huyo Roho Mtakatifu analeta ukombozi wa miliki yake. Anamiliki. Na si hivyo tu, angalia mbadilishano wa maneno yanayotumika kwenye Biblia. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 fungu la 16 na 17. Soma.
Fungu
Wakorinto,
anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
nyinyi ni hekalu la Mungu.
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Niendelee.
17 umesoma.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndiyo ninyi.
Sasa hapo ametumia neno sisi ni hekalu la Mungu. Sawa? Kwa sisi ni hekalu la Mungu. Ili usikengeuke, ili usije ukamwita Roho Mtakatifu sio Mungu, anarudia maneno hayo kwa lugha nyingine. Nenda sura ya 6. Nenda sura ya 6. Nenda sura ya 6. Angalia fungu la 19 na 20.
Hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu?
Nyinyi ni hekalu la nani?
La Roho Mtakatifu.
La Roho Mtakatifu. Na kule amesema nyinyi ni hekalu la nani? La Mungu. Kwa hiyo hekalu la Mungu ni miili yenu. Hekalu la Roho Mtakatifu ni miili yenu. Kwa maneno mengine, miili yetu ni hekalu la Mungu, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Ndio maana lugha imekaa hivyo. Tuhitimisheje? Baba katika muktadha wa mpango wa ukombozi alimtuma mwana. Hilo tumelisoma mno na hatuna mashaka. Mwana akamtuma Roho Mtakatifu alipotoka duniani. Tumekanaro. Roho Mtakatifu anamtuma nani? Tuanze utumaji wake, anavyoshughulika na kanisa. Matendo 13, anza kusoma fungu la kwanza mpaka la 4.
Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu,
Manabii na walimu
nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwako ndugu kuwaonya wafalme wa Herode, na Sauli.
na Simeoni Nigeri.
Basi hao walikuwako, samahani,
Basi hao walipokuwa wakifanyaje?
wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Roho Mtakatifu akasema,
Roho Mtakatifu mia kwa mia, maana Roho Mtakatifu anasema
Nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile mliyowaitia.
Nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Sasa Roho Mtakatifu analituma kanisa. Fungu la 5.
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Fungu la 6.
Fungu la 6, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akawataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafasiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho.
Kwa nini amejaa Roho Mtakatifu? Sio kwa bahati mbaya. Nasoma fungu la 4. Basi watu hao wakiisha kufanyaje?
Kupelekwa
Kupelekwa na nani?
na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Yaani key point ni kwamba Baba amemtuma Mwana, Mwana amemtuma Roho Mtakatifu, naye ameshuka hapa kwetu. Roho Mtakatifu anakutuma wewe, nenda kabatize. Niwaambieje? Anakutuma wewe sasa. Na anakutumaje ukabatize? Mathayo, Matendo ya Mitume 8. 8, Matendo ya Mitume. Kama ulikuwa ubatizi, kafanye haraka kuwabatiza wote walio darasa la ubatizo bila kubakiza hata mmoja. Nenda 26.
Anasema malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa.
Nasoma, naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini akisoma chuo cha nabii Isaya. Nenda 29, tusomee 29.
29 anasema Roho akamwambia Filipo,
Nani anamwambia Filipo?
Roho,
Narudia swali. Nani anamwambia Filipo?
Roho,
Roho Mtakatifu anamwambia Filipo, fanya nini?
sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo.
Ukashikamane nalo. Hatimaye fungu la 38.
38 anasema akaamuru lile gari lisimame.
Nenda 38. Akaamuru nini?
Akaamuru lile gari lisimame. Wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Akambatiza. Ilikuwa ni siku hiyo hiyo au ni kesho yake? Ilikuwa ni siku hiyo hiyo au ni kesho yake? Utajaza mwenyewe kama ni siku hiyo hiyo, wewe unachelewa nini? Haya, nani alikuwa amempeleka Filipo? Roho Mtakatifu. Zoezi la kubatiza amemaliza. Roho akafanya nini? 39.
Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo.
Nani alikuwa mwalimu wa Filipo kwenye huo ubatizo? Roho Mtakatifu. Na walikutana siku moja masaa machache na akamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, na akaamuru gari lisimame, akabatiza, na Roho akamwambia Business umemaliza, nilitaka ubatize, kufundisha nitamfundisha mwenyewe baadaye. Nenda. Lazima tubatize. Usipobatiza utachapwa viboko na Roho Mtakatifu mwenye kanisa. Atakuchapa mpaka utasema Roho Mtakatifu upo. Hiyo imeeleweka. Imeeleweka, haijaeleweka? Ukiwa na kesi kwenye mtaa wako, nani anazisimamia hizo kesi? 15 Matendo ya Mitume. Fungu la kwanza. Soma hapo.
Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
Sawa.
Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa kuhojiana nao sana.
Tulia. Hawa wanafundisha ukweli, wanafundisha uongo. Hawa walioshuka wanafundisha ukweli, wanafundisha uongo. Soma tena fungu la kwanza.
Fungu la kwanza. Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Fungu la pili. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo
Nenda kafe na matoleo mpaka kieleweke. Punga mikono. Mungu awabariki. Ngoja nikomee hapa. Neema ya Bwana iwabariki mnaotutazama kwenye kiambaza. Bwana wabariki, Bwana watie nguvu. Muamini Roho Mtakatifu ni Mungu na ana kiti cha enzi katika jina la Yesu. Amina. Kitabu kile sijui kama bado vipo. Naam. Nibaki vitatu, naweza ukachukua nakala pale kakusaidia katika jina la Yesu. Amina.